Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema leo tujifunze, na leo tuna darasa juu ya Roho Mtakatifu, na ninaenda kukufundisha vitu ambavyo hutakiwi kumfanyia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama nilivyokuambia ni mtu kama wewe, lakini ana umungu, ina maana ni Mungu halisi. Lakini pia Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye tumeachiwa na Bwana Yesu ili tusibaki kama yatima hapa duniani kwenye huduma na kwenye maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu ndo mbeba taarifa zote zilizopita, zilizopo na zijazo, maana Yesu akasema kwamba naye atawapasha habari kwa mambo yote yajayo. Lakini pia alisema ataweza kutujulisha juu ya masuala ya dhambi, ina maana unakuta kuna hatia ya dhambi. Lakini pia atatujulisha juu ya masuala ya haki, kwamba hakika Yesu ameenda mbinguni na sisi pia ni wana wa Mungu tunapomwamini Yesu na kwenda katika misingi yake. Lakini pia anatujulisha juu ya hukumu, kwamba mkuu wa ulimwengu huu, ina maana shetani alishahukumiwa na kushindwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa msalaba wa Yesu. Kwa Roho Mtakatifu ndo maana anaziharibu zile kazi za Ibilisi, kwa sababu Yesu alishaziharibu pale alipokufa msalabani na akasema kwamba imekwisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji atubebe. Roho Mtakatifu tunahitaji atutumie, tunatakiwa atutumie. Wengi tunahisi tunapokuwa na vipawa, karama, kwamba tunamtumia Roho Mtakatifu au tunaitumia nguvu ya Mungu. Hapana. Mungu ndo anayetutumia, Roho Mtakatifu ndo anayetutumia, Bwana Yesu ndiye anayetutumia. Sisi hatuwezi tukamtumia Mungu. Ni nani awezaye kujilinganisha na Mungu? Maana mwanadamu ni kama piritoni mbele ya Mungu, ni kama takataka tu, ni kama udongo wa mfinyanzi, ni kama jani la kondeni. Kwa hiyo sisi ni vyombo, ni silaha, lakini pia ni majeshi ya Mungu. Kwa Mungu anaweza kututumia muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Ndio maana miili yetu lazima itembee katika njia takatifu ili Roho Mtakatifu aweke makazi ndani yetu na aweze kututumia. Lakini tunapokuwa wachafu, tusiofaa na tukaenda nje ya mapenzi yake Mungu, Roho Mtakatifu ataacha kututumia. Kwa hiyo shetani atatutumia, atatuendesha na kututenga na uwepo wa Mungu. Sasa leo tuna topic hii ambayo nimekwambia kwamba Roho Mtakatifu hapendezwi na watu au vitu hivi. Kwa hiyo usivifanye. Ukivifanya anakasirika, anahuzunika na hapendi, kwa sababu tumepewa kama zawadi. Sasa tusije tukamhuzunisha ile chapa, yule roho, yule Mungu ambaye amekubali kwa upendo wa jina la Yesu, upendo wa damu ya Yesu na upendo wa neema ya Yesu kuja kukaa nasi. Kumbuka Roho Mtakatifu au Mungu Baba ni roho ambaye sasa yeye hapendezwi na uchafu. Yeye ni mtakatifu, na akasema itadakiwa muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini sisi wanadamu tunaotenda dhambi na tusio wakamilifu tumefunikwa na damu ya Yesu. Yaani jina la Yesu ndo linalotupa nguvu ya kuweza kuruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Kwa hiyo tusimhuzunishe anapokuja, tusimkufuru anapokuja. Ndio maana Yesu akasemaje, bora unikufuru mimi mwana wa Adamu, lakini kuliko kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hakosei, hajawahi kutenda dhambi. Ndio maana siku moja mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, je, mwalimu mwema, nifanyeje niuone uzima wa milele? Yesu akamwambia, je, kwa nini kuniita mwema? Ina maana mwema ni mmoja tu ambaye ni Baba, ambaye Roho Mtakatifu anaishi naye. Ina maana ni kitu kimoja. Lakini kwa mwanadamu hawezi akawa mwema. Ndio maana Yesu alipotukuzwa, ina maana hapo ndipo akawa mkamilifu zaidi. Si kusema alikuwa si mkamilifu, hapo ndipo alitukuzwa akabeba uwezo. Ndio maana baadaye alikuja kupaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha enzi, anasubiri siku ya mwisho ya hukumu ile kabla ya miaka 1000. Sasa kabla ya hiyo miaka 1000, ina maana tuna Roho Mtakatifu anayeishi na sisi kabla ya utawala complete wa Yesu Kristo mwenyewe na Roho wake na Baba kuja kutawala duniani. Sasa Roho Mtakatifu ametolewa kama zawadi. Roho Mtakatifu ni kwa sababu ya upendo wa Bwana Yesu na upendo wa Baba, na Roho Mtakatifu akakubali kuja kutusaidia, Kuja kutufundisha. Ndio maana Roho Mtakatifu kanisani ni mwalimu anayefungua, anayefunua maono, anayewafundisha watu, lakini pia anayewatabirisha watu, kwa sababu yeye ndo amebeba vipawa vyote vya Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10, na maana yeye ndo anayeachilia karama zote za rohoni, lakini pia ndo anayeachilia matunda yote ya rohoni, matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Soma Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 22 na 23. Upole, furaha, amani, kiasi, utu wema, fadhili, uaminifu, hayo yote ni matunda yake. Kwa hiyo tunapokuwa naye, ina maana tunapendezwa au tunampendeza yeye. Lakini pia yeye ndo anayeruhusu roho za Mungu zifanye kazi ndani yetu. Soma kitabu cha Yohana, wa Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Ina maana roho saba zile za Mungu, roho wa Mungu, roho wa ufahamu, roho wa maarifa, roho wa hekima, roho wa uchaji, roho wa shauri, roho wa uweza. Ina maana zile roho zote zinaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, ndani ya maisha yetu. Lakini pia Roho Mtakatifu huyo huyo ndo anayefanya huduma zilizotolewa na Yesu Kristo ziwe na nguvu na zifanikiwe. Ndio maana unapoitwa na Mungu alafu huna ujazo wa Roho Mtakatifu, hauwezi ukafika popote. Ina maana kazi ile huwezi ukaifanikisha. Ndio maana unaangalia mitume waliitwa na Yesu Kristo mapema kabisa. Lakini Yesu alipokuja kuondoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, tunaona anawaambia wasubiri Yerusalemu mpaka itakapoajilia nguvu juu yao. Ni kweli wakasubiri Yerusalemu. Ndio maana tunaona Matendo ya Mitume 2, ule mstari wa kwanza na wa pili, tunaona unakuja uvumi kama upepo. Ina maana sauti yenye uvumi kama upepo na ndimi za moto zikaja zikawajaa. Watu wengi wakashangaa, wakasema hawa ni watu gani? Hawa wote si wa Galilaya? Mbona wanazungumza lugha zetu za makabila? Walikuwepo Waarabu, walikuwepo wa Mesopotamia, walikuwepo watu wa aina mbalimbali, lakini Mungu aliwajalia kuongea, au Roho Mtakatifu aliwajalia kuongea lugha tofauti tofauti za makabila. Lakini pia Roho Mtakatifu anapotupa lugha, ina maana tunaweza kuongea na Mungu, tunaweza kuongea na malaika, na tunaweza tuongee lugha za makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni rafiki, ni kipenzi, ni msaada, ni mfariji, ni mwalimu. Ni mtu ambaye anahitaji akutumie uwe chombo chake kitakatifu. Ndio maana anahitaji tusimhuzunishe, kama kitabu hiki cha Waefeso sura ile ya Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30 mpaka 32 inavyosema kwamba wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu kati ya Kristo alivyowasamehe. Kwa Roho Mtakatifu anakasirishwa na ghadhabu, hasira, kelele, matukano, ubaya wa kila aina. Kwa hiyo aliwekwa na Mungu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu ili afanyeje? Ina maana aje kutusaidia siku ya ukombozi, siku ya mwisho. Ina maana watakaoweza kuokolewa siku ya mwisho ni wale wenye chapa ya Roho Mtakatifu. Lakini wale ambao watakuwa na chapa ya namba 666, ina maana the number of beast, hiyo ni namba ya shetani, hao wataenda jehanamu. Lakini hao ambao wana kipawa au wameandikwa kwenye kitabu cha Roho Mtakatifu, ina maana wale waliowekwa muhuri na Yesu Kristo kwenye kitabu chake, ina maana unapookoka lazima upokee Roho Mtakatifu. Ndio maana kipindi kile Yohana anasemaje, mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na ana pepeto mkononi mwake, ambaye anachambua ngano kuziweka ghalani, lakini makapi kuyateketeza kwa moto. Yeye atawabatiza kwa maji, kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa ubatizo wa Yesu Kristo wa maji, moto na Roho Mtakatifu ndo unaokupa chapa. Ndio maana kama haujajazwa Roho Mtakatifu huwezi ukashinda majaribu ya hapa duniani. Ni rahisi sana kutoweza kutembea katika nguvu ya Mungu, kwa sababu ni rahisi sana kushambuliwa na adui. Roho Mtakatifu ni mlinzi, Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni rafiki, Roho Mtakatifu ni msaada, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni mtu lakini pia ni Mungu. Ina maana ni Mungu lakini mwenye mfumo wa mwanadamu, lakini pia ni roho na ni nguvu na ni mamlaka na ni uwezo. Kwa hiyo tunapoishi naye vizuri, kwa kumpendeza, kwa upole, kwa kufuata yale matunda yake aliyoyasema kwenye Wagalatia 5:22 mpaka 23, matunda ya upole, furaha, upendo, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi. Hayo yote yanatusaidia Roho Mtakatifu kufurahi na sisi, kuenjoy na sisi, kula na sisi, kuzungumza na sisi, kutusaidia, kutufunulia ndoto, maono, lakini pia kuweza kutuzuia tusiende katika njia zisizompendeza Mungu, lakini pia kuzuia maadui, wachawi, waganga, watu wa giza, falme na mamlaka zisiweze kuwa na mamlaka juu yetu. Kwa hiyo pia analeta moto, yani anatutakasa kwa njia ya moto ili tuenende katika njia iliyopondeka, kunyenyekea na kutembea katika roho saba za Mungu. Lakini pia Roho Mtakatifu aliye rafiki kipenzi cha maisha yetu, lazima tuanze kumpenda. Kama kanisa, hakuna kanisa bila Roho Mtakatifu. Mungu anaweza kutoa huduma akawaita watu wakawe watume, wakawe manabii, wakawe walimu, wakawe wainjilisti, wakawe wachungaji, kama kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11. Lakini hao wote lazima wapokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Yesu anapokuita lazima akujaze. Yesu alipowaita wanafunzi wake aliwapatia uvuvio wa Roho Mtakatifu, akawaambia subiri mpaka Yerusalemu nguvu ije. Kwa hiyo vitabu tofauti tofauti vinaonyesha mara akawavuvia Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndo nguvu. Yesu Kristo baada ya kubatizwa tu alikuwa hana nguvu. Ndio maana Yohana alivyotaka kumkataa kumbatiza, Yesu hakukubali kabisa. Akamwambia hebu nibatize, ila maana tutimize haki yote. Baada ya kubatizwa tu ndo nguvu Roho Mtakatifu mithili ya ua akaja juu yake na sauti ikasikika mbinguni kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa nao. Hii inaonyesha nini? Tunapobatizwa tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ina maana pia sauti inasikika kutoka mbinguni, hata kama sisi hatusikii, lakini sauti inasikika, maana jeshi la malaika linafurahi, inasema hakika huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanetu mpendwa, tumependezwa nao. Kwa sababu ili tuweze kuokoka, ili tuweze kuwa wana wa Mungu, lazima tuzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa kwa maji mengi, ili tufe na Kristo, tufufuke na Kristo, ili tumpokee Roho Mtakatifu na tuwekwe hiyo chapa kwa ajili ya siku ya mwisho ya ukombozi. Kwa hiyo haya mambo ninataka nikukumbushe, hakikisha kuyakumbuka. Kwanza, usimpinge Roho Mtakatifu. Usimpinge kwa kuchagua kwenda kinyume na mwongozo wa Roho Mtakatifu, iwe ni kwenye kanisa au kwenye maisha yako, ya maana hutoweza kupata matokeo ya kimungu na hutoweza kupata ukombozi wa kimungu. Cha pili, usimkufuru Roho Mtakatifu. Kudhihaki au kukataa makusudi kazi ya Roho Mtakatifu kwa kufanya makosa kwa lazima kwenye maisha au kwenda kinyume na neno la Mungu, ina maana ni kumkufuru Roho Mtakatifu na kumdharau. Lakini pia cha tatu ni kuzima Roho Mtakatifu. Usikubali kuzima Roho Mtakatifu kwa kupuuza kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako na kutoruhusu kazi yake ifanye kazi. Makanisa mengi yamempuuza Roho Mtakatifu, wanaendesha madhabahu wanavyotaka, lakini pia wanaendesha kwa liturujia, mafundisho ambayo wameshaandaa mwaka mzima. Sasa Roho Mtakatifu anapata nafasi gani? Na wakati yeye ndo mwalimu, ndo anayebeba ufunuo, ndo anayeliongoza kanisa, ndo anayelilinda kanisa, yeye ndo mwalimu, sisi ni vyombo tu. Sasa wanadamu wengi tunaanza kubeba majukumu ya Roho Mtakatifu, na wakati sisi tunatakiwa tukae pale tusubiri yeye atupe mwongozo, atufunulie, atutumie kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kuishi katika dhambi bila kutubu. Maandiko yanasema tunapotubu ndipo tunaweza kuridhiwa. Soma Mithali 28 mstari wa 13, anakwambia kwamba atendaye dhambi hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atasamehewa. Ila maana anajazwa nguvu ya Mungu na itaweza kumtetea. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakwambia tukisamehe na sisi tunasamehe, tusiposamehe Yesu atusamehewa. Na msamaha unatoka na nguvu ya Mungu ambaye Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwanadamu bila Roho Mtakatifu hawezi akafika popote. Yesu Kristo asingekuwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, asingezifanya kazi nyingi. Na zile kazi unazoona Mungu anafanya, wafu wanafufuka, zinafanywa na Mungu, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa jina la Yesu ambaye yeye alitumika kubeba udhaifu wetu. Maisha ya wanadamu lazima tumpende Roho Mtakatifu na tujue ndo msaada pekee duniani ambaye tuko naye, iwe ni kwenye makanisa au kwenye maisha yetu binafsi, ambao tumepewa na Baba, lakini kwa jina la Yesu. Yesu ametuombea tukapewa Roho Mtakatifu na Mungu wa mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu lazima tumthamini, maana yeye ni Mungu halisi. Kwa hiyo Mungu Baba, Mwana, Roho ni kitu kimoja, wote ni sawa na wote wanafanya kazi tofauti tofauti, lakini kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kutimiza mapenzi yake mbinguni na hapa duniani. Tuwapende, tuwathamini, tuwajue, tuwatumikie na tutumike kama vyombo. Tusijiinue watumishi, tusijiinue waumini. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu aendeshe maisha yetu. Nawapenda. Roho Mtakatifu anawapenda kupita kawaida na anahitaji achukue nafasi kwenye maisha yenu ili awafunulie juu ya Bwana wetu Yesu Kristo na juu ya Baba wa mbinguni na juu ya mambo mengi ya sirini, hata mambo ya kinabii, hata mambo ya utume, hata ishara na miujiza, hata uponyaji. Maana hayo yote ndo anayeachilia karama, lakini ndo anayehakikisha kazi zote zinatimia za Mungu kwa jina la Yesu hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.